Ati kujipin, nimejipin na nikiwa nimejipin, sijajipin tu na kirare ya madhri yangu hasa hapo ya tesa tesa sako, nimejipin na management zenye zimeiva mamtech kama kawaida. Unajua gambogi ni ile ya kukutesa ku make sure uko Rieng Kadere himself akiwa Mwas Mtruest ama Githurai favorite boy, it's your design, ndio headlines zetu ziko nditni. Kuna kitu imekuwa ikiokorea makajana mtaani na wanadhokoma yao pianga na mtu anapiga shughuli zake ni kazi mtaani. Kuna fununu zenye zilikuwa zimemonchoka zikisema kazi mtaani itakatika jugava haina cheda na hasa hapo Cyrus Oguna akamonchoka akitetea gova akisema manze shughuli lazima ijipe, lakini tu nazidi kulola. Hii shughuli ya kazi mtaani ilikuwa ikatike hasa hapo March 10 yenye ilianza Feb 2020 juu ya ngori ya Rona hasa hapo, lakini sasa gova inaonekana inaweza badilisha mwenendo na mkondo after Orezo Nyato leo Ngware kusema akiwa anapiga tua Kayole amesema venye amekuwa amepiga hizi matua mamtech za na hii, ameona makajana wengi wanabahatika na hii kazi mtaani na kuna venye anaona itazidi kumonchoka hasa hapo na haitakatika. Kumbuka makajana wamekuwa akilia kazi mtaani iendelee. Hii kazi mtaani imekuwa ikijengwa 10 bili na gava ndio iweze kushikiliwa na shughuli iweze kujipa vile inafaa. So kwa gova tunasema kazi mtaani iendelee kuwa mboka na isikatike. Na kwenye usoro ya entertainment leo ni ndiwike ina approach na lazima nikupe Rieng vile iko, tukianza na ule meja wa Mbuzi Gang alituletea Tumbler, lakini inaonekana anatupisha trademark juu Tumbler siku hizi haionekani ni mamuzinga tu. Hasa hapo leo Ngware alilandisha ngoma mbichi yenye ni hatari sana yenye inaitwa Siski ama Kamote. Hii ngoma inasema venye unakuwaga na mama lakini kuna toxic relationship na hutaki kumtoka. Inaonekana the old meja is back na amekuja na hatari, na pia kastana kale kanaitwa Elsa Majimbo kanazidi kupepea kupepea akiwa featured na Vogue Teen Magazine this time round akiwa cover hasa hapo. Huu mdenge inaonekana anazidi kuomoka zaidi juu kumbuka ana partnership hadi na Rihanna ya Fendi na watu maselebu ama Yolo wanazidi kumtambua. Kwani Mungu wa Elsa Majimbo ni mgani? Si hata si atulole ndio tumonchoke na macheda, it's your design. Kama kawaida mtunguya unajuaga kukwara na uchoyo si zangu, so lazima nikupe mtrandi wiki, yani kabumbu venye iko mauga tofauti. Tukianza na BetKing Premier League ni is ngori ni is tafasha hapo. Mgidhare watakuwa na kaguza na Bidco, Western Stima watakuwa na kaguza na Kakamega Homeboyz, City Stars watakuwa na kaguza na Zuke Rito, Nzoia watakuwa na kaguza na KCB, alafu siaka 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 nayo hadi EPL kwenye ni is ngori ni is tafash. Juu game ya kwanza ina happen leo, Wolves wakikaguza hasa hapo na watu Kalitz, alafu kesho 3:30 timu yangu ya Nduthi tutakuwa tunakaguza na Southampton, watu ka Everton watakuwa nakaguza na Liverpool, Leicester watakuwa grao hasa hapo wakikaguza na watu ka Aston Villa, Tote watakaguza na West Ham, alafu Sunday sasa Sunday Manchester watakaguza na Newcastle, alafu baadaye sasa ile game imetegewa na ubaya, Manchester City watakuwa wanakaguza na Arsenal. Kwa hizi game zote hatutakiagi Arsenal, lakini Arsenal wakapiga City, manzejo hatuwachomei tena. Sikuwa nimejipinju ya bure, nilikuwa najua idhaa ya kuondokea itafika na lazima ningeondoka in style. It's your design. Moja genjenes leo ni hii. Hii mtiech ni kirare. Kirare ni key ama kifungua mnyambuliko ama mfano katika sentensi. Leo nimejipina kirare juu ni mimi mwenye sherehe, yani CEO, MC, kila kitu kama kawaida. Mtu nguyas lazima ni big up ile mbogi yangu yenye hushikiliana ina make sure picha sura ya kajanani safi imeoga, mnaona kila kitu. Mtu yangu leo alikuwaga mtu kama Tony Kijin, kajanani hatari ni nare dhitima, yani kikuja ni mambo ya photography. Unaweza mlola pia kwa mtandao uone mambo yenye anafanya before umlole. Kumbuka ukiwa nditni, piga shughuli yako bietu sikuokote kwa brota, pia sepa rona ukiwa umedunga mask hasa hapo juu unajua di round wike lazima zikuwa inigri. Si hadi round another.